Kidogo kupoteza mawasiliano naye Willy Lusige, lakini bila shaka ni tukio ambalo tutakuwa tunaendelea kulitupigia darubini hapa kwenye ukumbi na vile vile nitakuwa nakusanya maoni kutoka kwa wageni wangu leo. Lakini kabla ya kufanya hivyo, hem tuangalie taarifa za hapo awali wiki iliyopita wakati Rais William Ruto akianza ziara katika eneo la Nyanza. Nafikiri punde tu baada ya kampeni na uchaguzi na yeye kuchaguliwa kuwa rais. Nafikiri ilikuwa vigumu kufanya shughuli kama hiyo yenye mbwembwe na bashasha, lakini hem tutazame taarifa hii ya kwanza.
Ziara ya Rais William Ruto eneo la Nyanza iling'oa nanga katika kaunti ya Migori, na kwa kauli ya mgeni njoo mwenyeji apone, rais akionekana kuzingatia pakubwa miradi ya maendeleo kwa kuzindua mradi wa maji wa Kegonga Kuria Mashariki, kuzuru mradi wa unyunyuziaji maji mimea wa Kuja, pamoja na kuzuru Nyatike na kutoa ahadi kochokocho kwa wakazi.
Tumeanzisha soko pale Ntimaru, tayari soko imeanza. Hapa Kegonga tutawajengea soko ingine, mimi nafanya mambo ya procurement. Pale Kehancha Town tutawajengea soko kubwa ya municipality.
Ikiwa ni ziara yake ya kwanza Nyanza baada ya kubuni serikali ya pamoja na kuwa na ukuruba na Raila Odinga, wandani wa Odinga walionekana kumpigia upatu Rais Ruto.
Sisi tukisikia unakuja hapa tunajua ukuje kutembea bure, unatuletea maendeleo. Si namna hiyo watu wa Kegonga?
Tuache ukabila, tuache mirengo, tuache uhasama, tuungane kama nchi moja ya Kenya. Vile Mungu alituweka Kenya hii, sisi ni ndugu moja, watu wa taifa moja, wa nchi moja, with a common destiny.
Kuhusu swala tata la mgomo wa walimu, Rais Ruto amewahakikishia walimu kwamba maslahi yao yatashughulikiwa kikamilifu, huku akiwataka kurejelea shughuli za masomo shuleni.
Ile matatizo ilikuweko hapo ya CBA, kama serikali tumetoa pesa zaidi ya bilioni 13 kuhakikisha kwamba matatizo haya yametatuliwa. Kwa hivyo tunataka waalimu wetu wote pamoja na wanafunzi wetu waendelee na masomo.
Rais pia ameonekana kuendeleza ajenda yake ya afya kwa wote, huku akiahidi kuwa miradi ya serikali iliyokwama Nyanza itafufuliwa. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Shaka tutaangazia taarifa zingine, manake rais alikuwa kule kwa siku 4 mfululizo, nafikiri ziara yake ikikamilika siku ya Jumamosi. Nafikiri Bwana Ken, hapo awali ilikuwa vigumu kuona mtazamo kama ule kwa rais kufika sehemu kama Nyanza na kadhalika. Anasifia sana kwa sasa hivi akizungumza kwamba lengo lake kuu nafikiri kuingiza viongozi wa upinzani ni kuunganisha taifa. Sasa swali la kwanza ni je, taifa lilikuwa limegawanyika na sasa limeunganishwa? Pili, ziara yake inaonekana pia ya kuendeleza kutoa ahadi zaidi. Nataka unipe kauli yako.
Kauli ya kwanza, taifa la Kenya ni taifa lenye umoja. Taifa halijagawanyika, taifa halijatawanyika. Ni viongozi wa kisiasa ambao hutawanyisha taifa, ambao huwabagua watu kwa mirengo ya kikabila na mirengo ya kisiasa. Na ndoa ya mpito iliyopo baina ya Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga imemfanyia yeye kukubaliwa kwenye eneo la Ziwa, na kwamba anaweza kwenda kule na kutembea, kukagua miradi ya maendeleo na kutoa ahadi zaidi. Lakini sio ndoa ambayo inaunganisha taifa, ni ndoa ya kutafuta urafiki wa kimkakati wa kisiasa nao mwaka wa 2027. Kumbuka kwamba mlima ulionyesha mapema sana ishara kwa rais kwamba huenda mambo si mema, na rais naye akawa ni muungwana wa kisiasa ambaye ana ujuzi mwingi wa kisiasa, akaanza kutafuta marafiki mbadala, na rafiki mbadala alikuwa ni Bwana Raila Odinga ambaye pia ana ushawishi mkubwa kwenye eneo lake. Kumbuka kwamba Raila Odinga ana uwezo wa kuambia eneo la Ziwa kwamba akija mfukuzeni na akija mkaribisheni, na muona makaribisho yakiwa ni mema sana. Swali nyeti kwa rais ni je, akipoteza Mlima Kenya na apate Ziwa atakuwa amezama ama atakuwa ameokolewa kisiasa? Kuhusu miradi, napata shida kubwa mimi, hadhi ya miradi rais anapaswa kuzindua. Mfano kama soko, Rais Kibaki ataenda kwenye historia ya taifa hili kama rais alianzisha soko nyingi sana kupitia waziri wakati ule Musalia Mudavadi, Waziri wa local government, lakini sikumbuki ni soko ngapi Rais Kibaki alionekana kufungua. Mradi ambao unapaswa kufunguliwa na rais ni mradi wenye hadhi ya kitaifa, na nafikiri kwamba wafanyikazi wa umma na wendani wa rais wanampoteza kisiasa kwa kumpeleka kwa kila mradi, hata wa kufungua mfereji wa maji wanasema rais atakuja kufungua, kufungua soko rais atakuja kufungua. Hilo halipaswi. Lakini mwisho na linalokera ni kwamba rais anazidi kupeana ahadi, kutoa ahadi kwa taifa kwamba mradi huu nitauanzisha, ile hali kuna miradi ambayo ilianzishwa miaka 7, miaka 10 iliyopita ambayo haijakamilika. Miradi ya barabara, kuna miradi mingi sana ya barabara mbovu nchini ambayo ilianzishwa na ikakomeshwa bila kukamilishwa. Ni vema rais kwanza asisitize kukamilisha miradi iliyoanzishwa na uongozi wa awali ambao alibahatika kuhudumu kwa miaka 10 kama naibu wa rais kabla ya kuanza miradi mipya.
Naam. Bwana Martin, kuna wale wanahoji kwamba rais sasa anatumia ziara hizi kujitafutia umaarufu tena, umaarufu ambao alikuwa ameupoteza nafikiri ndani ya miaka miwili mpaka ikapelekea kizazi cha Gen Z kuandamana. Alikuwa amepoteza imani ama wananchi wamepoteza imani. Sasa anatafuta tena imani kwa wananchi, anatafuta tena umaarufu. Unaona kuna mafanikio, ni jambo la busara kulifanya sasa, hata ikiwa bado hajatimiza baadhi ya ahadi ambazo amesema. Mwenzetu wakili amezungumzia masoko. Kwa bahati mbaya utakuta soko nyingi tunapotembea, wacha za mjini na kadhalika, zinazojengwa katika maeneo mashinani, utakuta ni soko ambazo kwanza zitawahifadhi watu wachache, pili utakuta hata vyakula vinavyouzwa pale si vingi. Kwa sababu ya nini? Gharama ya maisha bado iko juu, na ni swala ambalo nafikiri analiepuka sana katika ziara kama hizi kulizungumzia.
Tukitaka kuelewa kinachofanyika kwa Rais William Ruto saa hizi, ni vizuri sana kwanza tuelewe Ruto kama mtu ni nani. Kwa mtazamo wangu ni kwamba Ruto alikuwa amejaribu kuenda katika eneo lenye si lake. Alikuwa amejaribu kukua CEO wa nchi ya Kenya, eneo lenye si lake, kwa sababu Bwana Ruto kwa maisha yake yote, ukitazama maisha yake vile amekuwa a politician, amekuwa mwanasiasa kutoka aanze Eldoret North 1998, amekuwa a politician and who has not lost a seat mpaka mahali amefika akakuwa rais.
Sasa hivi unasema anakuwa msimamizi.
Sasa unfortunately kukuwa rais, when you become a president unakuwa CEO, unakuwa msimamizi wa nchi, lakini si mwanasiasa. Wakati Gen Z wameamka na ule mwamko walikuwa nao, na wakati watu wa Mlima Kenya kama wakili anavyosema kwamba walianza kuonyesha ni kama kidogo hawako sawa sana na yeye, akarudi tu ile tunaita self preservation mode, ndio akue preserved kisiasa. Na afanye nini? Ni arudi mahali anakuwa, mahali yeye hubombea, mahali yeye huwa ni ndo msanii, na hapo ndo kwa siasa. Na ukiangalia the moves amefanya saa hii kwa siasa amescore almost 100% kisiasa. Lakini katika mambo ya maendeleo na katika mambo ya kurejeshea serikali hadhi, kwa sababu kuna kitu inafanyika kwa hii nchi yenye imekuwa ni mbaya sana, na ningetaka kurejelea ile kitu anasema kwamba rais hafai kwenda kuzindua mradi wenye ni wa Cattle Dip, wa hadhi ya Cattle Dip. Anafaa kuzindua mradi wenye uko na hadhi ya kitaifa, ndo watu kila mahali kwa Kenya watu wanasikia kwamba mradi unaozinduliwa ni wa Kenya. Si mradi wa Nyanza, si mradi wa Mount Kenya, si mradi wa Coast, ni mradi wa Kenya. Na hizo miradi zinapatiaga serikali, zinaelekea serikali na rais wa nchi kupata hadhi. Kumbuka kuna wakati nimekuambia hapa kwa issue kwamba kuna kitu tumepoteza kama nchi. Kuna kitu ilikuwa kwamba wakati serikali imesema kitu, wakati rais amesema kitu, wakati rais ameweka signature mahali, kila mtu anajua kwamba hiyo you can take it to the bank. Ile tunasema kwa kimombo we can take it to the bank. Sasa hii kuko namna gani? Watu wengi tu hata ukisikia kwamba kuna mradi fulani umezinduliwa mahali, you don't even think about it. Hata hutaki kujua ni nini hiyo, kwa sababu haufui dafu. Leo inazinduliwa, leo hatuoni zenye zinaisha. Hakuna mradi sahihi tunaweza sema kutoka tuseme rais ameingia, kumekuwa na miradi kadha wa kadha zimezinduliwa. Ni ngapi Ameenda kusema kwamba hii imeisha, sasa watu wameanza kufanya kazi. Ni gani tunaweza sema kwamba sasa imeajiri watu fulani? Kwa hivyo hizi kuzindua miradi ni ile tunasema political moves na is for political preservation.
Alikuwa mwepesi sana kuzungumzia masuala ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu, lakini kidogo tunaona kimya. Daktari, nitakuita pia na wewe uweze kuzungumzia, lakini kimya hicho kimetokana na nini? Kwamba hakuna fedha za kutekeleza miradi ile ama namna gani? Kwa sababu katika msukumo wake na mshikamano wake ni kwamba mradi ule umeajiri watu 160,000. Sasa miaka miwili baadaye amezungumzia idadi ile ile. Sasa ni kumaanisha kwamba miradi hii haipanuki, haikui, haiajiri wengine zaidi ama namna gani?
Rais Ruto ako na is very disadvantaged, nikisema kwa kimombo kwamba is straddled between two political dispensations. Ako kwa political dispensation yenye alianza nayo ni ile nilikuwa nakwambia wakati mwingine ilikuwa Kenya, kama wananchi wa Kenya tulikuwa na ile tunaita high power distance. No. Wakati watu wangesikia kwamba serikali imesema kitu na hakuna mtu ako na haja ya kuuliza maswali. Lakini sasa the dispensation yenye anaingia sasa ametoka kwa hiyo, kwa sababu wakati wa rais mstaafu Rais Moi, serikali ikisema, ukisikia tu kwa radio kwamba serikali imesema, kila mtu alikuwa anakubali hivyo serikali imesema. Sasa tuko katika dispensation nyingine kwamba ukisema kitu kuna watu wanauliza maswali. Sasa hii mradi ile kitu, ile the quiet, hiyo quietness unasikia kwa hii mradi ya housing ni kwa sababu ukiongea tu kuhusu hiyo mradi kuna maswali kadha wa kadha. Watu wanaanza kuuliza maswali kwamba ndo utanitoza tozo ya housing, alafu unajenga nyumba kwa public land, alafu unaniambia kwamba nita own hiyo nyumba. Nita own nyumba aje kwa public land na pesa yenye imejenga hiyo nyumba ni yangu? Unaona hizi utata. Wakati watu wanaanza kuuliza hizo maswali, you'd rather be quiet about it, kwa sababu sasa kujibu hiyo maswali inakuwa ngumu.
Na inakuwa vigumu. Dr. Harun, kwanza kuzungumzia ziara yake kule Nyanza, maanake nimemuuliza Bwana Martin, ni je, anajaribu kurudisha umaarufu kwa sababu kwa muda wengi wameona kwamba amepoteza umaarufu na imetokana na kwamba ahadi anazozitoa hazitekelezwi.
Nimro, asante sana. Kwanza vile wakili na rafiki yangu mwingine amesema, wao wameangalia upande wa kutenda kazi wa rais na ile mahusiano kati ya rais na rais mkuu wa zamani. Lakini mimi ningependa kuangalia kisiasa. Siasa ni karata, na karata inategemea vile mwenyewe anacheza na vile inamuonyesha kwamba kuna jinsi ambaye anaanza kuifaulu kisiasa. Hapo awali rais alikuwa amewachana na Nyanza region kwa sababu huko region hiyo kulikuwa na opposition ile inaitwa, yani huwezi ukaenda huko, ukienda huko utapigiwa kelele. Lakini kiserikali haifai kwanza mtu amechaguliwa rais nchi hii yote aende mahali fulani alafu wananchi wampigie kelele, ama kulingana na wanasiasa ambayo wamejiandaa kuharibia rais mahali ambaye ako. Lakini ile karata rais alicheza ambaye wakili Cheza alikuwa amesema ni kwamba upande ya mountain ama kwa mlima ambaye hapo awali ilikuwa ni stronghold yake ikakuwa na tashwishi, na utaiona deputy president akaanza kuongea lugha ingine ambaye sio ya kawaida, ambaye mtu ambaye deputy president aongeleshe rais, ile ya kuambia kwamba sisi hatuwezi wachwa hivi, hatuwezi leta mtu fulani, hatuwezi kubaliana na nyinyi.
Sasa kuna
Sababu ilikuwa ni kutafuta ama kutafutia umaarufu region yake, ndio angalau rais aone kwamba hiyo region iko na nguvu wakiwa wameshikana. Lakini kuna siasa imechezwa wakati ambaye rais alisema kama hapa kwa mlima imeanza kuwa joto, basi jinsi ambaye nitakuja kucheza karata yangu ni kwamba hebu tuiguze mahali ilikuwa moto hapa awali, tuone kama tunaweza kuipoesha. Kama imepoa Nyanza, basi utakuta baridi inaingia upande ya mlima.
Lakini kwa kupoza hiyo ni kumkaribisha Raila Odinga.
Ndio hiyo. Lakini unajua siasa ya Nyanza ni complex, vile wazungu wanasemanga it's a complex with a very unique dynamics. Kwa vile utakuta hakuna mtu atamwambia Raila kwamba yeye hajafanya vizuri, kwa sababu wanaiona wakiangalia vile Raila siasa yake ilikuanga. Kila serikali, kuanzia serikali ya Moi hadi serikali ya saizi, akiona amekosa kiti ya urais, hawezi akawacha watu wake kwa giza kwa miaka 5.
No.
Lazima kila wakati siasa yake inamwambia kwamba lazima niwe relevant kama mimi mwenyewe sijafaidika, wacha nione jinsi ambayo nitafaidisha region yangu. Na hiyo alikuwa ni kitu ambaye alifanya kwa muda mrefu na it has worked for him.
Mpaka imezoeleka sasa.
Na kama imezoeleka sasa, imekuwa kawaida sasa. Sasa ile muhimu ambaye sisi wa Kenya tujue ni kwamba kama rais ameleta mahali kulikuwa na joto, na miaka 2 already saizi imepita wakati rais ameingia ofisi, na utakuta mlima mara kwanza ilikuwa imeanza kuwa joto, lakini sasa baada ya kuletwa karibu sehemu za Nyanza, mlima pia ikaanza kupoa. Nadhani sasa ni wakati ambaye wale watu ambaye wanasema ni broad based government, hawa watu tungetarejea hawa sasa wawachane na kupiga siasa, waanze kutuonyesha sisi kama Wakenya, ndio angalau kesho rais achaguliwe. Umuhimu wako hii mpango yote ya siasa ambaye mimi nakwambia ni karata, si ambaye wakati sasa uko kwa ofisi, ni ya kesho.
Hai.
Na kama ni ya kesho, basi ile kitu muhimu ni kwamba watuonyeshe kitendo ambaye itafaa nchi wakati ambayo sasa wamechukua jukumu.
Hapo ndio nataka tuzamie, lakini tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini nitakaporejea nataka tuzungumzie kitu gani zaidi yafanye rais, kwa sababu hata baada ya kuleta hii serikali ya muungano na kukaribisha viongozi kutoka upinzani, kuna wengi ambao wanatazamia kuwe na mabadiliko, lakini je, hayo mabadiliko yaonekane lini? Yaanze kutekelezwa lini? Ndio swala ambalo nataka tuzungumzie. Tunarejea hivi punde, mtazamaji, usiondoke hapo ulipo.